Yaani humu ndani pakame hakuna hata chakula. Ndio Kidali mwenzetu. Kidali kafana na Zuchu.
Nimezunguka huko kijijini, nimekutana na mwanakijiji mmoja tu ambaye smart ananyata hivi. Vipi? Shida nini? Anataka kuondoka. Yaani ukidali yote yule anakimbia rafiki yangu kweli.
Mimi nimekwambia usitoke, wewe umetoka ndugu yangu Chikudu. Yaani unaendekeza umalaya kuliko hata kula. Yaani ule mzee angekuja angekuta umetoka afu mimi nipo hapa. Angenipiga makonzi yule, unamjua yule mzee ana hasira, akicheka mara moja akigeuka hivi, yupo serious. Kwani serious maana yake ndo kiasi.
Peasi. Nimetoka huko kijijini huko. Nimeenda kwa demu wangu ni kumsalimia. Maana kitambo sana sijamuona. Unajua? Ndio nimekutana na Smart kama nilivyokuambia. Ila nilishakwambia tokea muda au hapo awali. Mzimu wa ndugu yangu unanilinda yule mganga Bishoo. Wewe hutaki kuelewa na kuelekeza na choka.
Haya, wewe na si smart, si smart jini. Wewe smart jini ambayo wewe unaambia sijui ananyata nyata. Huyo ni mtu mzima na anaogopa. Lakini wewe kijana mdogo mdogo mwembamba kama misili ya kuni ilooza, alafu bado unaenda wazurura kwenye kijiji. Mimi nimekwambia usitoke ndugu yangu. Ukitoka kuna madhara atakukuta. Alafu hauna hata kinga yoyote hapo ulipo. Upo mweupe. Hata mchawi akikuchungulia hivi anakuona hadi kwenye moyo wako kuna nini.
Kwani uko nje na hapa ndani si ndio vile vile tu sawa sawa?
Umekalili eh? Yaani usichokijua uko nje hakuna kinga yoyote, lakini kwenye uzi wa nyumba yenu, yani kote huku kwenye ukuta, kwenye choo, kila sehemu, yani paka kwenye chumba cha dada yako. Usiku saa 8 nilienda kuweka dawa. Yaani kuna kinga ipo kwenye nyumba. Hakuna mtu mbaya yoyote anaweza kuingia zaidi tu sisi. Kwa hiyo hapa hakuna uchawi unaoingia ndugu yangu, usiwe na wasiwasi. Lakini uko nje usiende. Mimi nimekupa hiyo kama ilani.
Asikilize. Kipindi naingia hapa nimesikia habari za kula kula. Hapa sio kwenu, kale huko kwenu. Sawa.
Naenda kula mbilimbi.
Asa wale wako kale hizo mbilimbi uone.
Kwani unaweza kuishi bila kula?
Zangu nikani toka nisije nikakuumiza. Kidali nakutia konzi.
Kidali kavaa jeje kama Zuchu. Afu kafana na Zuchu huyu.
Kwa habari ya kuniambia kwa wewe nakuja kupiga mibao.
Basi nani?
Wewe unafikiri unaweza kutukimbia kirahisi hivi? Eti
Najua sio rahisi, ila naomba niende tu.
Umo ukiingia hutoki. Umenielewa?
Kwani dada, naomba nikuulize swali. Ni kosa lipi tumewafanyia nyinyi?
Hata hamjatukosea. Tumeamua tu tujiburudishe, tuna enjoy kuwatesa. Kwani mchawi ana dogo?
Mimi nilichokifikiria na ukiona kwa sasa hivi ni bora kuondoka tu katika hichi kijiji, nirudi katika kijiji cha awali, maana nimechoshwa na mazingira ya kijiji hichi. Hivyo basi, naomba uniruhusu tu.
Kama unahisi kuondoka ni rahisi hivyo, unaweza ukaenda.
Nashukuru sana dada yangu.
Mkuu, umefika muda gani?
Muda mrefu nimekusubiria, naona unachelewa.
Hamanda, Ni mkorofi?
Ndio mkuu. Huyu mlenda tu, hana lolote.
Safi kwa kazi nzuri. Safi kwa kazi nzuri. Nafikiri vijana wapo salama eh?
Ndio mkuu.
Sawa. Sasa basi, mtoe akili wewe uliokuja naye, au ana akili nzuri kidogo?
Huyo mlenda tu.
Mlenda.
Ndio.
Lakini mtoe akili asiwafungue wenzie.
Sawa.
Sawa. Haya. Mimi naenda zangu.
Sawa mkuu.
Unafikiri nitamwacha mtu? Sitomuacha mtu yoyote kijijini. Nyinyi ni wasaliti wa mganga Bishoo. Na bado kuna mmoja huyu namsaka anajifanya kufuatana sana na mganga Bishoo. Sijui anamuita Chikidi, sijui Chukudu, sijui Chakada, atajijua mwenyewe kama Chakada, kachakaa, kanini. Nikimshika atakunya. Na wewe na kukusanya katika wenzio wote na kuchomeni moto hadharani. Wasaliti wakubwa nyinyi. Vipi? Amanda! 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 Nini? Nini? Huyu naye yupo wapi? Yupo wapi? Wapo wapi hao? Wapo wapi?
Mkuu, kwani hujawachukua?
Hey, na huyu ameshakimbia. Hey. Wameenda wapi? Mimi nimekwambia kuwa makini, wameenda wapi?
Mkuu, mimi ulivyoniacha hapa nilikuwa nawalinda. Baada ya hapo nikasikia nimepigwa na kitu kizito sana kichwani.
Amanda.
Sikumbuki chochote.
Amanda. Nilikwambiaje wakati naondoka? Nilikwambiaje? Naenda kwa Baruti. Mchawi Baruti. Baruti alilofanya huko nimemkuta katika maji. Tayari washamkata, sijui ilikuwaje. Sasa na kutegemea wewe, wewe naye unaleta dharau zako na kukuta umelala hapa. Nini kinachotendeka hapa?
Mkuu, mimi sielewi, nilipigwa tu na kitu kizito kichwani.
Pigwa na kitu kizito? Nilikwambiaje wakati naondoka kuwa makini? Unajua mchawi huyu, huyu mganga huyu. Unajua huyu mganga amekuja kivingine. Huyu atakuwa amekuja kulipa kisasi. Kuwa makini, naondoka nakwambia kuwa makini. Hicho kitu kilikupiga
Kichwani.
Kichwani. Sasa angalia, tuondoke. Endapo yoyote tutamkuta njiani, tunaua. Tunafanyaje?
Najua.
Tunaua. Unafanyaje?
Naua.
Sasa endapo utafanya dharau, naanza kukukata wewe, naanza kukukata, naanza na wewe. Msiniletee matatizo mimi. Mwenzio anataka kuleta matatizo, nimemkuta katika maji ndundumba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Baruti haupo naye.
Kwa mchumba wangu kafa.
Mchumba wangu kafa. Una kichala cha mumo. Ndio maana nyinyi mnaletea mimi matatizo. Shenzi mkubwa kama wewe. Ha, safari. Tutomkuta yoyote? Ukiacha tunakuua wewe na kuanza na wewe, sawa? Msiniletee matatizo mimi. Nikenda munchwali kabla bado.
Wewe unajua ataponyeka mtu kijijini? Hataponyeka mtu. Si mmemkimbia Amanda. Sasa kila nitomuona nyatiro zenu. Na sio nyinyi tu. Bado yule kizabizabina wa mganga Bisho, na nikimkamata nitaminya tumbo lake. Yule si ndio anajifanya kumuongoza mganga Bisho, basi ataipata fresh, sio nyinyi tu. Yaani yule ndio namtaka nimminye mavi. Nyatelo zenu. Jifanya kuabuka, mnamwabukia Amanda. Basi mtaipata fresh na bado.
Nipite huku.
Wewe ndio unaifanya mkombozi, si ndio?
Mimi?
Kumbe nani alienda kuwakomboa kule wanakijiji?
Sio mimi.
Unajifanya mjanja? Ngoja nikuonyeshe.
Da. Kwa hiyo hichi kudunana kushinda yule. Ah, yule mtoto mrembo tumchukue umpeleke geto au simchukue. Wewe kimbia tu, mimi ngoja nipambane naye hapa. Da. Kwa kweli bibie, mimi nimekupenda bule. Kaa vipi ukikubali uache uchawi nikupeleke nyumbani Pemba nikakutambulisha kwa mama na baba. Umekubali? Hiyo mapiano hiyo au Chris Brown alicheza alisheki. Sasa ngoja nikuonyeshe la kwangu sasa bibie. Cha kufanya hapa nikupe bomu moja ambalo linakusafirisha na kupeleka geto kwangu moja kwa moja.
Oh, mganga huyo anahudumia, lakini wachawi tayari wamemshtukia na wamempangia, wanataka kumuua.
Jamani, anachekesha na mganga Bisho anatibu kwa vibweka. Wachawi wanateseka, wanaume alo wanataka kumteka.
Umeniuzi? Sio kwa uchawi wala mashetani, atayazingua yalokupanda kichwani. Mchawi Amada ana ujanja, hapo mwanzo waganga wengi aliwashinda. Baruti naye aishi vituko, anapewa kazi analeta mieyusho.